Oh, oh, oh. Ooh, yeah. Let me talk to ya. So wimbo unaitwa Sondela. Sondela ni lugha ya Kizulu, inamaanisha come closer. Yeah. Okay, sikia. Tamu ya penzi mahaba nitulize, njoo karibu nikueleze. Sondela mama, aha, penzi kitanzi shingoni unitundike, saya nini uniumize. Sondela mama, nimekukabidhi kila kitu, umekosa nini? Kwako nimekuwa siri, hutaki wajue uko na mimi. Nimekukabidhi kila kitu, umekosa nini? Kwako nimekuwa siri, hutaki wajue uko na mimi. So tunaimba hivi, Sondela tabaki na wewe, Sondela penzi, aha, tabaki na wewe, aha, baby, Sondela tabaki na wewe.
Tabaki na wewe, na wewe, tabaki, tabaki na wewe,
Ya pili tuna mpenzi nelewe, tabaki na wewe. 1 2 say Sondela tabaki na wewe, Sondela mpenzi nelewe, aha, tabaki na wewe, aha, Sondela tabaki na wewe, Sondela mpenzi nelewe, yeah.
na wewe, mpenzi nielewe, tabaki na wewe, mpenzi nielewe, mpenzi nielewe,
Tabaki na wewe.
Oh, so afu anakwambiaje? Say mwenzenu nimezama mimi, siwezi toka nilipoingia, penzi limeshanikolea tabani, yeah. Say, mara ya 7 70, penzi twalipa yamini, tusiwe sirini, yeah. Tusifike mwishoni, kila siku tupendane pendoni, nikilala nikuote ndotoni, yeah. Tuzikwe wote, nimekukabidhi kila kitu, umekosa nini? Kwako nimekuwa siri, hutaki wajue uko na mimi. Sondela tabaki na wewe, Sondela penzi nele, ah, ah, Sondela, Sondela, yeah.
baki na wewe, mpenzi nielewe, tabaki na wewe, mpenzi nielewe, tabaki na wewe, mpenzi nielewe. Mbosa tena
Oh, oh. Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono na jilia, biriani ya ngamia, penzi twadalikana po kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau, so kukata shina, ningekupa nini tena
Hususan yale ambayo yanatutatiza kwenye vichwa vyetu.
na kumtambua.
Na kumtambua vizuri ni nani na ametokea wapi, safari yake ya kimuziki. Pia hapo mwanzo tulikwambia kwamba ni mshindi wa BSS season 15 kama sijakosea. Kwa hiyo tupo naye hapa na pia siku mbili hizi ameweza kuachia wimbo wake pia, vyote atavielezea hapa na tuko naye mwanzo mpaka mwisho. Hatuna baya. Mambo vipi?
Yes sir. Bwana, poa sana.
Misha zinasemaje?
Mungu anasaidia, anasaidia sana. Kwanza poleni kwa majukumu, kazi nzuri, na nafurahi kuwa hapa.
Asante
Yeah.
So yeah, tunapambana.
Si pia tunafurahi, tunakwambia karibu Cawabe Media, sauti ya jamii.
Asante sana.
Kipindi cha Lelelele za Mwambao.
za mambao.
Kwa niaba ya mtazamaji, mshabiki wako ambaye anakutazama hivi sasa, labda anakufahamu kwa jina la usanii Charles Barton, ila angependa kukufahamu chimbuko lako, yani jina lako halisia ambalo lipo kwenye cheti cha kuzaliwa.
Ndio. Okay. Kwanza mimi kwa majina yote matatu naitwa Charles Barton Kanyenye.
Mimi ni Mnyamwezi kabisa kutoka Tabora.
Tabora.
Ewa, ndugu yangu nini?
Hapana.
Ndugu yake nani?
Manake umewahi Tabora.
Cheusi. Ndugu yake Cheusi.
Tabora si inajulikana tu Wanyamwezi.
Ewa. Mimi jina langu ni Charles Barton na jina langu la kisanii na Tulilo Charles Barton. Sikudhani kama nahitaji nickname kwa sababu jina langu limejitosheleza.
Yaani uhalisia ni hilo Charles Barton hivyo hivyo.
Hilo Charles Barton. Yeah. Nafikiri liko perfect kama lilivyo. So
Ni mtoto wa wangapi kwenye familia ya mzee nani?
mimi ni wa pili na wa mwisho. Ewa.
Yaani kwenu huko mwenyewe tuseme.
Ya wawili.
Au tupo wawili.
Yaani yeye nayo ya mwisho.
Wa kwanza ni dada yangu, wa pili ndo mimi na yeah.
Na wa mwisho.
Yaani wa mwisho ni wewe ndio unasema wa mwisho, una uhakika? Maana kama unasemea wazazi sasa. Yaani
Kama kafunga mkataba.
hapo sasa udugu wangu anasemea wazazi. Si ndivyo? Yaani unaposema wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho.
Yaani wewe ndio unajisemea. Yaani wewe unawasemea wazazi.
Dada yangu mbona mkorofi sana?
Na ndo nizoe bado. Yaani hapa ndo bado. Yaani ukisikia msimamo ndo mimi.
Bado sijasema.
Bado hujasema. Yaani hapa ndo umefika kwa Mswahili. Mwenye Mswahili mwenye kijiji chake, Mswahili mwenye maneno yake mjini. Mimi ndo msimamo, mimi ndo kwako lisokusha utamu.
Naona.
Ushaikula embe?
Hapana. Embe lipi?
Kajaliwa.
Itabidi tukamnunulia hapo nje.
Kuna embe ng'ong'o, kuna embe dodo.
Embe tunda. Okay.
Alafu kuna embe. Ushawahi kati hapo umeshaikula embe?
Embe ishakula, sema sijajua unazungumzia embe lipi.
Basi naomba katafute embe dodo, kula kula lile kokwa, utakuja kunipa habari zake.
Hatari. Sawa, sawa.
Charles Barton, chimbuko lako na yani safari yako ya kimuziki ilianzia wapi? Tabora au hapa Dar?
Safari yangu ya muziki ilianza nilipomaliza shule.
Ya sekondari au shule ya msingi?
Nilipofeli shule. Nilizingua shule ya sekondari form 4, matokeo hayakuwa mazuri, lakini baba yangu alikuwa ni mwalimu wa muziki. Anafundisha kanisani, pia anafundisha vyombo. Pale ndo alipopata idea ya muziki kwa sababu aliniona na interest sana na muziki. Kwa hiyo ndipo akanishika mkono na kunipeleka chuo cha sanaa Bagamoyo, nimesoma TASUBA. Pale ndipo nikaanza kujifunza muziki, nikajifunza pia sanaa ya uchoraji kwa sababu na kipaji pia cha kuchora. Nachora sana, nachora vizuri sana. Kwa hiyo na hata gitaa babangu ndiye alianza kunifundisha kabla ya kuanza chuo. Kwa hiyo muziki wangu mimi nimeanza kujifunza kanisani, kuanzia kuimba, kupiga vyombo. Then nilipotoka Bagamoyo ndo nikaingia kwenye swala la live performance. Mimi nimeanza kuimba sana live performance.
Kabla hujaingia BSS.
Kabla ya kuingia BSS. Nimeanza kuimba kwenye malls, haya Mlimani City, nimeshaimba town kule Aura Mall, nishaimba City Mall. Hapo ndipo nikapata fursa ya kukutana na watu ambao wakanishika, nikaanza kuimba kwenye mahoteli, sijui White Sand, Mada, Slipway, mpaka kuingia BSS. Kwa hiyo safari yangu ya kuingia BSS, kwanza nilikuwa na mpango wa kuachia kazi zangu mimi kama mimi, kwa sababu kuimba live peke yake haikuwa ni dream yangu, ni sehemu tu ya maisha yangu. Lakini mwisho wa siku nilitamani nionyeshe kitu ambacho cha kwangu, original yangu, ambacho naweza kufanya nje ya kuimba na nyimbo za watu.
Yaani kalma ambayo unayo wewe.
Kwa hiyo nikasema hata kama kuna watu tayari ambao wananijua na channel, lakini dunia ni kubwa sana, hakujui kila mtu, you know.
Kweli.
Kwa hiyo nikasema niongeze fan base, nikakutana na audience mpya, you never know nani atakuona, ili nionyeshe kazi zangu. Kwa hiyo ndipo wazo la BSS kujiunga ndo likaanzia hapo. Nikasema I want this.
Unaweza ukakumbuka labda BSS uliingia mwaka gani?
BSS ilikuwa mwaka jana mwishoni.
Mwishoni.
Mwaka jana mwishoni, leo ni BSS ilikuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwishoni ndo iliisha. Yeah, ni mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo mimi kwa ninavyojua BSS huwa kuna mchujo, yani kuna step.
Okay.
Yaani kadri mnavyoenda watu wanapungua.
Ndio.
Kwa hiyo ukaweza kufika mpaka final.
Yeah, top 6.
Top 6 na ukavuka.
Yeah. Of course nilikuwa mshindi wa sita. Ewa, kwa nilikuwa mshindi lakini kwangu ni mshindi wa sita. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu sijajua mikoa mingine walikuwa wangapi, lakini audition tu ya Dar es Salaam peke yake watu walikuwa zaidi ya 700.
Watu walikuwa zaidi ya 700. Na in short kwenye final mimi ndo mtu pekee wa Dar es Salaam nilikuwa nimebaki. Yeah.
Yaani Dar es Salaam nzima.
Ni mimi pekee.
Anahitaji hongera. Kidumu.
Makofi kidogo. Umetuwakilisha vema.
Amekaza.
Yeah.
Amekaza.
Ukisikia kaza ndo huko. Unakaza kwenye mafanikio.
Kwenye utafutaji mwanamume kwanza atakiwa kaze. Nakupa habari baba. Wanaume wote mnielewe. Kwenye utafutaji mnatakiwa mkaze. Alikuwa mwingine akishakata tamaa.
Angeshakata tamaa.
Watu wengi.
Haikuwa rahisi.
Hongera baba.
Yeah, asante sana. Haikuwa rahisi kwa sababu BSSE kusema kweli nimekuwa nafuatilia sana za nyuma, lakini BSSE haikuwa rahisi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuimba. Yaani mpaka mwenyewe nafika nasema nimetoboa hapa.
Na kila mtu ana nia, ana shauku.
Nikiangalia vile vichwa somo hapa kuna namna hapa ni Mungu tu, sio mimi. Kwa sababu kuna watu wengine hata wametoka, mwenyewe anasema huyu ametoka, mimi nimebaki.
Yaani unashangaa. Yaani kwa sababu uko unaelewa kabisa huyu ana uwezo zaidi yangu mimi. Lakini
Najua kabisa yani kwa sababu watu wengine mimi mwenyewe nawakubali kwamba huyu anaweza. Sijui umenielewa.
Alafu unakuja unaambiwa umewashinda.
umewashinda.
Nimebaki. Kwa hiyo
Yaani swala moja nataka niseme kwenye kipengele. Unajua Mungu Bwana, Mungu akishakwambia hii kalma yako ni kalma yako.
kabisa.
Mungu akishasema sasa hapo umefika, ni muda wako.
Yeah.
Aise baba, hata mchawi unamuona yuko pale, unamuona yule pale anacheketua.
Ndio pale
Mungu anasema wewe toboa watu. Ndio muda wako.
unaambiwa riziki ya Mungu haina wrong number. Yaani alopewa
Ndio hivyo.
Kabisa.
kashapewa.
Yeah, kabisa.
Sio kama muamala unaambiwa urudishe. Ukishapewa umepewa.
Hapana.
Kwa hiyo wimbo ambao uliimba na ukaperform BSS unaweza kukumbuka ni ilikuwa cover, si ndio?
Yeah. Tulikuwa tuna perform sana nyimbo za watu. Yeah.
Ulikuwa wimbo gani labda kama unakumbuka?
Nimeperform nyimbo nyingi, lakini especially kwenye final tuliambiwa turudie nyimbo ambazo tulifanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo niliperform Fou de Toi, Element, nika mix nika perform na Katerina. Yeah. Katerina ni wimbo mpya niliperform, lakini ulikuwa request from someone. Ila alisema unapendwa sana na ndio wimbo ambao watu reaction ilikuwa nzuri sana.
MC Mama.
Mama wa mama.
Ndio mimi ulijua jamani, hilo jina lingine tayari lishapita. Hilo jina lishapita. Wale waandikaji wale nukuu, wananukuu majina ya watu. Waendelee kunukuu.
Wewe ushavuka.
Hatari. Swali ambalo nataka nikuulize.
Yeah.
Maswali yangu mie. Sijui una mahusiano?
Mahusiano hapana.
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Kwa sasa hivi akili yangu na kila kitu nimefocus sana kwenye muziki wangu, lakini sio kwamba mahusiano siyahitaji au siyapendi, hapana. Love is beautiful. Love is precious.
Sasa ndio una mahusiano. Sasa unaishije bila mahusiano? Unajua unaweza ukafanya vitu vingi vyote, ukafanya kazi, ukaimba, ukafanya, lakini kwa nini? Kwa nini unahitaji kuishi bila mahusiano? Hapo unachanganya. Kuna wakati unataka uwe na mtu bwana.
Yeah, ni kweli. It's just happening.
Utulize akili. Yeah. Sasa wewe kwa nini unasema tu una maana, maana hutaki kabisa au yupo tu ule kuzungumza naye?
Kwa sasa hivi yuko busy kimuziki.
Wewe sijakuuliza wewe.
Yeah.
Itabidi
Asante sana.
Sijakuuliza, tuliza mshono.
yuko busy kimuziki.
Kwenye kipengele hiko naomba uache tafadhali, usitaki tupigane hapa.
Mimi naomba niwe chawa, naomba niwe chawa kwenye kipengele hiki.
Sitaki wewe chao. Tafadhali niachie. Niachie nafasi kipengele sitaki.
Naomba niwe chawa. Naomba niwe chawa.
Tulia. Naomba tuendelee. Sitaki hali, sitaki. Sitaki matatizo na wewe tafadhali.
Nafikiri kakangu amenielewa vizuri pale. Kila kitu kina muda wake, na kwa mimi sijawahi kuamini mtu akisema sihitaji mahusiano. Ni kwamba hujapata mtu ambaye akakushawishi ukasema nataka mahusiano. Hamna mtu anayeamua, hamna mtu anayeamua kwamba sasa hivi niwe na mtu au nisiwe na mtu.
Au muda bado.
Hapana, hujakutana naye. Unaweza ukawa umetoka kwenye mahusiano umeumizwa sana, lakini ukakutana na mtu ambaye akakufanya usahau maumivu.
Sana.
Sio, umenielewa?
Lakini sio kwa muda mrefu. Kwa hiyo umetoka kwa muda mchache afu upate muda mchache. Inabidi utulie kwanza.
Pia na yenyewe inategemeana namna ya kupendwa, kuna kiwango chake.
Kuna watu makajoli, masharukani,
Kwenye safari ya utafutaji kuna changamoto zake labda.
Ndio.
Kwenye safari yako ya sanaa changamoto ambazo unakutana nazo ni zipi?
Ni nyingi sana, nyingi sana. Labda sijui niseme mbili kili. Ya kwanza kuna kuchukuliwa poa.
Ya, unaweza ukachukulia poa kabla hujaonyesha kitu chako. Mtu anakuappreciate sana.
Yaani kudharauliwa.
Ya, unajua kwa vijana kama sisi ambao tunajitafuta tunaanza mziki, sio kwa upana mkubwa sana mtu anaweza kukuamini influence yako au namna gani kitu unachokifanya.
Mm. Mm.
Wengi wanakusupport au kukupusha wakishaona umefika sehemu fulani au watu fulani wanakushika mkono na kukushangilia, ndo hapo.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunapitia vijana wengi sana wanaojitafuta kwenye mziki, sio mimi tu, hadi wengine.
Mm.
Lakini kitu chingine kikubwa sana kinatuchanganya vijana,
Inakuwa changamoto.
mapenzi na kazi.
Mm.
Yeah.
Kuchanganya vitu viwili. Mm.
Vijana wengi yeah.
Kwa hiyo na yenyewe inakuwa ni changamoto. Na kwenye kazi ya uimbaji na yenyewe hiyo ni kipengele. Maanake kuna video vixen.
Kikubwa sana.
Mm.
Kwa nini fiction?
Ah.
Hapo nini kashikilia hapo?
Kwa nini fiction?
Hata huko alipokuwa ameenda kwenye ushindani wake wa kuimba. Kuna wanawake pia walikuwa.
Yeah.
Mm.
Kwa ina maana hivyo vipengele viko kila sehemu.
Lakini vixen ndo naona kidogo inakuwa changamoto kwa sababu gani? Na wao wanasemaga yani ukiitwa kwenye ukawe video vixen lazima utembee na mwimbaji muziki.
Ukitaka lakini.
Mm.
Kwanza kina nani hao?
Kwa sababu hakung'ang'anizi.
Eh.
Si unaelewa?
Mm.
Yaani kwenye kipengele hicho watake wenyewe wanadada.
Eh.
Kwa sababu mahusiano huwezi kulazimishwa. Ukiona mpaka akatembea naye ina maana yeye alitaka. Yaani huo ndio kweli.
Amelizia.
Kataka mwenyewe. Yaani shobo kashobokewa kashoboka mwenyewe. Watu wamaliza. Sasa unasemaje hapo? Watu wanamaliza.
Na changamoto ya pili ambayo nakutana nayo.
Ya pili nimezungumzia kwenye mapenzi, labda kama unataka ya tatu.
Mm.
Yeah.
Kama zipo tiririka.
Tupe. Funguka baba.
Changamoto zingine, I say, aina ya client unakutana nao, unatakiwa sio tu kwenye muziki ila kwenye kazi yoyote ambayo una deliver kitu, either entertainment au unamuuzia kitu, bidhaa, unatakiwa uwe very calm.
Mm. Mm.
Unatakiwa usiwe mwenye hasira kudili na watu, kwa sababu sisi kazi yetu tunakutana na watu. Kwa hiyo unakutana na watu wenye tabia tofauti tofauti.
Mm.
Mtu anaweza akawa anafanya kazi na wewe, ana hasira sana, aongee kauli nzuri, lakini haimaanishi kama yeye ni mtu mbaya,
Mm.
Yaani unakuta tu sikio
Mm.
ni tabia yake au ameamka vibaya, si umeelewa?
Ni hulka yake tuseme. Mm.
Kwa hiyo ile kitu unaweza ukaiportray kama ni mtu mbaya au ikakufanya ukaona huyu ananichukulia poa. Kwa hiyo unatakiwa control sana hisia zako kwenye kudili na audience au watu ambao unakutana nao, mabosi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo changamoto nyingine yaani ishapitia vitu vingi sana. Unafika labda kwenye kazi ya live, mtu anakwambia labda mbona hivi, mbona hivi, kwanza kazi yenyewe nini na nini, alafu akisha deliver hivi ndo anaanza ku appreciate, oh, it's beautiful.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
anajimaliza tena. Lakini mwanzo pale alikuwa anakuona au vipi uki akatokea wapi
yeah.
Mm.
huyo? Tunajua jamani.
Eh.
Yeah.
Jamani, Mungu sio mjomba mtu.
Eh.
Mungu sio mjomba mtu.
Alafu usimdharau usiyemjua.
Jamani, usimdharau usiomjua.
Eh.
Si unanielewa eh?
Kabisa kabisa.
Usimdharau usiomjua. Alafu chengine hii sijui ya kusema mtu umemtoka kumevurugwa. Kama umevurugwa basi baki nayo tu mwenyewe.
Mm.
Mambo mengine mengine.
Ila heshima ya mtu mpe heshima yake.
Ila usifanye umuonyesha kila mtu.
Yeah.